Kailima ambaye ni mchaguzi, ni mkurugenzi wa uchaguzi. Tumemwandikia, tumemfuata ofisini kwake, tumempigia simu za kutosha, tukimweleza mapema kabisa irregularities, na ninyi waandishi wa habari ni washahidi, tukimweleza vitu ambavyo vinaonyesha uchaguzi huu hautakuwa haki wala wasalama. Hakutaka kuelewa kwa sababu naye anapewa maelekezo kutoka serikali kuu. Hakuna wakati wowote katika historia ya chaguzi kwenye nchi hii ambapo tumeshawahi kuwa na tume hopeless, mkurugenzi hopeless kama kipindi hiki. Angalau zamani walikuwa naiba kwa akili. Ibia mtu basi muibie kwa akili kidogo. Lakini wao wamefika hatua wanaiba kitoto, kijinga, kipumbavu. Kumfurahisha bwana mkubwa rais ambaye alisema hataki kuona mpinzani yote anatangazwa mshindi katika uchaguzi katika nchi hii. Kama hawataki kutambua nafasi ya upinzani katika taifa, wasituingize kwenye chaguzi ambazo hazina maana. Tunaliingizia taifa hasara, wanaenda kuua watu, wanakwenda kupiga watu, wanakwenda kuteka watu. Uchaguzi wa kuwapata viongozi wa watu unageuzwa kuwa uwanja wa mapambano na vita. Kailima anajua. Tumempigia simu Kailima, nimemwandikia Kailima, nikamwambia Kailima, watu mliochagua kama wasaidizi, wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Dunia yote inajua isipokuwa yeye anajifanya hajui. Na matokeo yake wale wakalindwa na dola, polisi wakabeef security nchi nzima, wakaletwa Dar es Salaam kubeef kila kituo kina askari karibu 20 30 na silaha za moto. Wanawatisha wananchi wasiende kupiga kura. Viongozi wa serikali wanatoa matamko hadharani ya kiubaguzi katika taifa. Mambo hayo yote ni makatazo katika maadili ya uchaguzi. Wanachokisema cha haraka, nendeni mahakamani kama hamjaridhika. Tumekwenda mahakamani mara nyingi. Wakati yoyote haya yanaendelea, kuna mtu anaitwa msajili wa vyama vya siasa. Bahati mbaya eti ni jaji. Zamani nilikuwa sijamfahamu Mutungi. Kwa nilikuwa nampa heshima kidogo. Muda unavyozidi kwenda namtambua vizuri Jaji Mutungi ni mtu wa namna gani. Huyu ndio mtu anayevuruga vyama vya siasa kuliko kiongozi mwingine yoyote katika majaji au katika wenye wasajili waliotangulia tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi. Na unaona hawa watendaji wakuu wa serikali wana behave katika staili hii kwa sababu wanapewa baraka na bwana mkubwa. Vunjeni sheria, umizeni, wapinzani hawana haki, mimi nitawalinda. Na wanafanya mambo haya bila aibu, bila hofu, bila kutumia akili. Anasema ataifuta Chadema. Alishawahi kujibiwa na ndugu yangu Mnyika, nisijiingize sana hapo. Lakini niseme tu kwamba ndugu zangu, hizi chaguzi zote zitaendelea kuzaa majeraha, maumivu kama hatua serious hazitachukuliwa, kama movement serious haitafanyika katika nchi hii. Kwa sababu hao wenzetu hawa hawaoni aibu, wanajipanga na wanalindwa na dola.